Sisi kama jamii ya kidini ya Tanzania tunaguswa kwa namna ya pekee na uhalisia ulioko kwenye jamii yetu ya vifo vinavyotokea kwa wingi sana, tofauti na mazoea yetu ya siku za nyuma. Daima kumekuwa na vifo kwa sababu binadamu yupo, anaishi, anaanza kuishi, wanazeeka, kuna magonjwa yalikuwepo. Sio kwamba vifo vimeanza, lakini tangu mwanzoni mwa Disemba na katikati ya Disemba, zaidi katikati ya Disemba, sana Januari na sana Februari, tumeona ongezeko la vifo. Na hii sisi tumeiona kama viongozi wa dini tunapotoa huduma za kiroho kwa wagonjwa mahospitalini, lakini vile vile kwa wale ambao wamefariki, na tuna jukumu la kuadhimisha mazishi kwa heshima na utaratibu wetu wa kidini. Hili limetufanya sisi tujiulize maswali na kufuatilia kwa karibu, na mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania alitoa tamko kwa niaba ya Baraza Kanisa Katoliki Tanzania kwamba hali si nzuri baada ya kuona huu uhalisia huu. Kwa hiyo tunadili na uhalisia kutokana na kazi tunazozifanya sisi, na tukachukua uzoefu wa mwaka jana mwezi wa 3, wa 4, wa 5 tulipokuwa na tatizo la korona, na tukaona kabisa kwamba dunia inaposema korona, virusi vya korona vinaenea kwa kasi zaidi kipindi hiki katika sehemu mbalimbali duniani, na sisi tukaona hapa Tanzania na sisi sio kisiwa, na aina nyingi ya vifo ambavyo tumeviona wagonjwa tunaenda kuona mahospitalini, majumbani, na vile vile hata tunapoenda kuzika tunaambiwa mtu amefariki kutokana na matatizo ya kupumua. Kwa hivi hiyo ilikuwa ni moja ya dalili ya virusi vya korona ambavyo vilikuwa vinasababisha huo ugonjwa unaoitwa wa COVID-19. Sasa kwa sababu hatujatamkiwa bayana kwamba mwaka huu ni COVID-19 au COVID gani, lakini tunakubaliana kwamba wanavyosema wengine katika nchi za jirani kwamba ni virusi vya korona ndio vinaleta matatizo hayo, basi sisi tukaona hivyo. Lakini tulifarijika tulipoona tamko rasmi juzi tarehe 24 Februari, ambapo waziri wa afya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2021 waziri wa afya aliposema watu tuchukue tahadhari dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini sisi tuna underline zaidi dhidi ya magonjwa ya korona. Na hivi leo tunapoongea tunapenda kwa kweli kama Watanzania wote kwa pamoja tukubaliane kwamba tunapaswa kuongeza jitihada za kujikinga zaidi. Tunapaswa kuongeza jitihada za kujikinga zaidi, na tunajikinga pale tunapozingatia yale maelekezo tuliopewa na Wizara ya Afya. Kwenye ule waraka wa Waziri wa Afya wa tarehe 24 Februari ameainisha aina mbalimbali za tahadhari ambazo kila Mtanzania anapaswa kuchukua. Lakini sisi kama viongozi wa dini tunaona pia kwamba serikali yetu, tofauti labda na serikali zingine, haitubani kisheria kuzingatia zile tahadhari. Tunachoomba ni ukarimu wa kila Mtanzania kuzingatia zile tahadhari. Na sisi kama viongozi wa dini tunaomba watu tutambue kwamba tuna wajibu wa kulinda uhai wa mwingine. Tuna wajibu wa kulinda uhai wa wale wanyonge zaidi. Tumeona ugonjwa huu unajilaza zaidi, unajitegemeza zaidi kwa watu ambao wana hali fulani za kupungukiwa kinga kutokana na umri, magonjwa mengine ambayo madaktari wanatueleza. Sasa wale watu lazima tuwape ulinzi na tuwape msaada wa sisi wenyewe kutokuwa chanzo cha kuambukiza. Kila mmoja wetu Anapaswa kujiuliza ni dalili, ni mazingira yapi ambapo huyu kirusi wa korona anapenda kujijengea. Wengine tumesikia ile hali ya ugonjwa labda wa kisukari, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa athma, uzee, obesity, ule unene ule usiokuwa wa kawaida. Hao ndio tunaambiwa haya ndio mazingira. Lakini huyu mdudu anashambulia hata wengine kabisa bila kuwa na hizo. Sisi kama Kanisa Katoliki tumeshuhudia vifo vya mapadri wanaofanya kazi ya kuhudumia wagonjwa ambao vile vile tunaona kabisa wao wenyewe wamekuja kukutana na hili tatizo la kupumua. Changamoto tunaoipata ni kwa vile sisi hatuwezi kuthibitisha ni korona kwa sababu hatupimi. Madaktari hawezi kutuambia kwa sababu inaonekana Tanzania madaktari si wote wanaoruhusiwa kupima, na anayepima ni wizara imeweka utaratibu wake. Lakini tunachoomba, kwa sababu vifo vinatokea sehemu mbalimbali nchini, ni vizuri kwa Watanzania wote kuzingatia zile tahadhari kuwakinga wengine. Sasa hivi kila Mtanzania kwa namna moja au nyingine, katika kijiji chake, katika tarafa yake, amehusika kwenye msiba ambao unasikia huyu mtu amefariki kwa sababu ya matatizo ya kupumua. Ni kweli ukiwauliza wanasayansi na madaktari watatoa ufafanuzi, magonjwa yanayosababisha mtu kushindwa kupumua ni mengi, lakini kwa sababu yanafanana na yale ambayo tunaona hali halisi, tunaona nchi zingine ambazo zinakuwa na vituo vingi vya kupima, nchi ambazo zinapima kila hospitali. Kwa mfano ukienda nchi kama Marekani ina watu zaidi ya milioni 300. Brazil ina watu zaidi ya milioni 200. Na hao ndio watu nakuta Marekani wanakufa watu zaidi ya 1000 na kitu kwa siku, lakini wako milioni 300. Sisi tuko milioni 66. Milioni 60, 55 samahani, 60, 55. Nchi kama Brazil wanakufa 1000. Marekani mnakwenda mpaka 1000 na kitu mpaka 2000 kwa siku. Lakini wingi wa watu, lakini pia ni jamii ambazo zina wazee wengi pia. Lakini sisi ndugu zangu, hali inayoendelea sasa hivi inatutaka kila raia achukue tahadhari. Mimi na imani Watanzania tukiwasikiliza viongozi wetu vizuri, hasa waziri wa afya alivyotoa, kwa sababu ndio wizara yenye mamlaka kisayansi kutuelekeza, na tuna imani itafuata mshikamano wa kimataifa juu ya kusisitiza juu ya tahadhari za kuchukua kwa kila mtu. Tanzania tunashukuru kwamba wameratibu hili swala vizuri, na hata yale maagizo ya kimataifa ambayo yanatolewa mwaka jana tuliyazingatia, na ilifika pamoja na kuzingatia masharti na watu kusali na watu kuwa makini, baada ya mwezi kama wa 7 na hivi maaskofu wetu wametoa haya maagizo kwa viongozi wetu wa dini huko kwenye jamii, vijijini huko kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenye familia huko tunasisitizwa sana. Familia mnajua mna babu, bibi, baba, mama ni wazee, una wagonjwa fulani ambao unajua hawa, basi mnawatahadharisha vijana na watoto kutunza ule umbali ili wasikaribiane na hawa watu ambao wako kwenye hizo changamoto ambazo zinaweza zikasababisha virusi vya korona. Tunamshukuru Mungu, vijana na watoto kumekuwa na kinga nzuri sana, inatia moyo. Tuzidi kuonesha kwamba hawa pia tunawazidishia ulinzi ili wasiwe vile vile sababu ya kuambukizwa na kuambukiza. Kitu kingine ambacho tunapaswa kuzingatia Watanzania kwamba sisi, hasa sisi wa Kanisa Katoliki, madhehebu mengine, hata vile vile Waislamu, Wakristo wa madhehebu mbalimbali, tunapenda kushirikiana kidunia kwenye kitu kinachohusu uhai. Kuhusu uhai, kama walivyoeleza wanasheria, wanasheria wetu wa Tanzania mnamo tarehe 18 mwezi wa pili walitoa na wao tamko lao, wakaegemeza maelezo yao kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki ya uhai ibara ya 8 lazima iwe na wajibu wa kila Mtanzania kulinda uhai wa mwingine. Lakini wakaenda kwenye ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sema Watanzania wana haki ya kupewa taarifa sahihi za kisayansi juu ya huu ugonjwa wa corona COVID-19. Na kama kuna mabadiliko yote ya kisayansi kama wanavyoeleza nchi mbalimbali, na yenyewe Watanzania wana haki wapewe. Hilo ni wazo zuri na ni agizo zuri ambalo ni la kisheria. Kwa hivyo wanasayansi wetu pia wawe na uhuru wa kufanya tafiti. Mpaka sasa hatujaona tafiti za Watanzania juu ya corona. Tangu mwaka jana mpaka sasa hatujapewa tafiti yoyote. Kwa mfano sasa hivi watu wanakufa. Hivi kweli matatizo ya kupumua sio kwa sababu ya corona, lakini kwa sababu hakuna utafiti uliofanyika, hakuna namna ya kusema. Kwa hiyo wanasayansi wetu washikamane na wanasayansi duniani kufanya hilo. Ndio maana Rais alipokuwa akielezea kuhusu swala la chanjo aliwaambia Wizara ya Afya, msikurupuke kuchukua chanjo yote, zifanyieni tafiti kwanza kabla hamjatuletea. Sasa wanasayansi mjiongeze, hizo tafiti zifanyike na vitu viende kwa haraka. Tunaona nchi zingine wanaenda mbali, wanafika mahali wanapunguza na maambukizi. Ukichukua mfano nchi kama South Korea ambako wameweka ukubwa wa watu waendelee na kazi, watu watoke wasijifungie, lakini kwenye kila kituo kuwepo na kuna vituo maalum vya kufanya upimaji, watu waweze kupima. Sasa hivi madaktari wengi, hata sisi kanisa Katoliki tuna mahospitali na madispensary zaidi ya mahospitali na vituo vya afya vingine zaidi ya 500, lakini haturuhusiwi kupima juu ya corona na hatuna vifaa hivyo. Sasa mtu anapokufa tunasema ni matatizo ya nini? Ya kupumua, pneumonia. Ndio madaktari wetu watu. Sasa tunajiuliza sisi kama taasisi inayotegemea kuongoza kwa ukweli, sababu sisi mafundisho yetu Injili ya Yohani sura ya 8 mstari wa 32 unasema ukweli utawapeni uhuru. Na mtu unapompa ukweli anakuwa na moyo wa kujiamini. Tanzania wanasema ukimweleza mtu ukweli atakuwa na hofu. Jamani, tumepata matatizo haya sio yameanza leo. Mababu na mababu walikuwa nakumbwa na haya magonjwa, kila kabila lina magonjwa yake ambayo ilikuwa tunachukua tahadhari hizi, lakini hawakuwa na hofu, ilikuwa tu kujenga tahadhari. Na unapokuwa tahadhari unakuwa mwangalifu zaidi kwa sababu umepata ukweli, na ukweli unakufanya uwe na uwezo wa kuendeleza na kutengeneza ufumbuzi wa matatizo yanayokukabili. Na ukweli unapatikana kwa njia ya tafiti, wanasayansi waliobobea, madaktari wetu. Kwa hivi tulikuwa tunaomba Watanzania pia wale ambao ni wanasayansi, ni wabobezi, wanasayansi za jamii, wa sosiolojia, wafanye tafiti. Mila na desturi zetu zinaweza zikawa vipi chanzo cha kueneza. Kwa mfano, hebu angalia mila zetu. Mfiwa kwenye familia zetu, kale kachumba kadogo, kina mama wote wanalundikana kumpa pole ile mama aliyefiwa. Hivi pale hapawezi kuwa sababu ya maambukizi? Lakini kwa sababu wanasayansi wa sosiolojia hawajasema, na kwa sababu hatujaagiza jamani misongamano hii ipigwe marufuku, mtu amefiwa na tunajua ugonjwa huu upo na wametoka sehemu mbalimbali kuja kushiriki kwenye mazishi. Huyu hata kama amefiwa tunamuonea huruma, tunalia na kadhalika, tuna uchungu, lakini basi tutunze kale kaumbali. Unaweza kukuta wanasosiolojia kuto kupewa fursa ya kufanya research hizi na kuongea kwamba corona inaua, na hawana mshikamano na wale wanasayansi wengine, ndio unakuta sasa zile mila na desturi zetu na zenyewe zinaleta maambukizi kwa sababu ya tulivyozoea sisi wenyewe viongozi wa dini tunavyoongoza ibada zetu. Sisi Wakatoliki kwa mfano, padri unakomunisha watu wamekuja labda huko kwenye eneo ambalo wamekuja wageni kwa sababu ya msiba, watu labda mia ngapi, hujavaa hili barakoa, unapowakomunisha mtu anakuja, mwili wa Kristu amina, mwili wa Kristu amina, watu 300 kweli wanakupumulia hivi, uko salama kweli padri? Mpaka sasa kwa miezi miwili kuna mapadri wamekufa kwa magonjwa mbalimbali, lakini kwa magonjwa ya pumzi mapadri zaidi ya 25 ndani ya miezi miwili, haijawahi kutokea. Sisi ndani ya miezi miwili unakuta tumepoteza labda mapadri nchi nzima watatu, wanne, kwa sababu ya uzee, kwa sababu ya magonjwa mengine. Lakini sasa hivi magonjwa mchanganyiko ikiwemo asilimia kubwa hili la kupumua, pamoja na kwamba wana magonjwa mengine, mapadri zaidi ya 25, masista, manesi, madaktari zaidi ya 60. Sasa unajua ndani ya miezi miwili tunapoteza watu wengi hivi, kanisa Katoliki tu. Juzi nilikuwa naongea na mchungaji mmoja wa kanisa la Anglican sehemu fulani.
Kila siku wanazika wachungaji wawili watatu, kwa sababu tunaongoza ibada kila wiki. Sasa ndugu zangu, inabidi tufike mahali tukubali kwamba tatizo lipo, korona ipo, na sisi tuchukue tahadhari na tusisubiri kuelekezwa na polisi. Na hivi Watanzania wote huwa tunapenda kushirikiana kwa sababu uzuri tulishajenga umoja. Serikali imesema tuchukue tahadhari, na tunaomba Watanzania tubebe hii ajenda vizuri. Waandishi wa habari, sisi tuna haya ya kwetu hapa, lakini yaliyotolewa na wizara ndio mazuri zaidi ambayo sisi tumeyaweka hapa, lakini tumeyaweka kwa mtazamo pia wa wale wanaoendesha shughuli za kiroho. Kwa hivyo tunapenda kurudia hilo ambalo lilitolewa na maaskofu. Waziri wa Afya tarehe 24 mwezi wa pili ametoa pia maagizo hayo ya waziri yawe ni maagizo ya nchi. Watu wasisubirie maagizo mengine, kwa sababu vifo vinaendelea, mazishi yanaendelea, mila na desturi zetu tunazienzi, lakini sasa tuchukue tahadhari. Kila tunalofanya tuwe na tahadhari, tusifanye mzaha kwenye kitu hiki. Hilo ndilo tulipenda. Waandishi wa habari, nyinyi ndio wasemaji wetu, nyinyi ndio walimu wa jamii, nyinyi ndio mnaofanya jamii ijisikie kuwa huru na ijisikie kushiriki katika kuendeleza uhai wa mwanadamu wa Tanzania, na yeyote atakayekuja Tanzania aendelee kufurahia uhai wake, kwa sababu tumeweka kinga za dhidi ya korona kama kipaumbele namba moja. Asanteni sana.
Maswali tunakaribisha. Karibu.
Mimi naitwa Goodluck, natoka EFM na TV. Labda Dr. Kitima, nitaka nifahamu, baada ya kushuhudia challenge hii kwa mwezi Disemba hadi sasa hivi, kuna mabadiliko yote ambayo mmeyafanya kwenye upande wa waumini wanaoingia kanisani? Kwa sababu pale awali kuna taratibu ambazo mlikuwa mmeziweka na baada ya kustabilize kwa hali kama utaratibu ukarejea. Je, kwa sasa hivi mnarejea tena kule ambapo kulikuwa?
Kama kanisa tumerejesha zile taratibu za kuzingatia tahadhari kwenye makanisa yetu kama ilivyokuwa mwaka jana. Watu kuosha mikono wanapoingia kanisani na kutunza umbali na watu kuhimizwa kuvaa barakoa. Changamoto tunaipata tofauti na mwaka jana, kwa sababu serikali haijasisitiza ile tafadhali tafadhali kama walivyokuwa wanasema mwaka jana kwenye mikusanyiko, mkae umbali huu, mfanye hivi. Sasa Watanzania kwa sababu wanasubiri kushinikizwa, ndio imekuwa tatizo hili. Kwa sababu mtu mwingine anakuja mpaka inategemea sasa jimbo na jimbo na parokia na parokia au sehemu ya ibada, aanze kuwaambia wengine nyinyi fanyeni hiki, nyinyi fanyeni hiki. Hata unakuta hata mapadi wengine na wachungaji wengine na viongozi wengine wa dini basi anaenda tu kama watu wa kawaida. Alafu wengine bado wana ile dhana tuliyosema kwamba kwa sababu mwaka jana korona iliisha, kwa hiyo bado imeisha. Kuna watu wana mitazamo ile. Sasa au sasa hivi wanasema serikali, baadhi ya watu moja moja wanasema tujikinge na magonjwa yote. Tunajikinga na magonjwa yote, lakini inapokuja shambulizi maalum tunaanzia lile shambulizi alafu na yale mengine tunajikinga. Sasa watu wamechukulia kana kwamba tunajikinga, mpaka mmoja anasema vaa barakoa ujikinge na TB. Jamani, TB imeanza mwaka huu. TB zimekuwepo tangu miaka nenda rudi. Na yenyewe inaambukizwa kwa kupumua. Pneumonia imekuwepo. Sasa tunachoona sasa hivi tumerudia zile zile za kwetu, tunahimiza. Lakini kwa sababu jamii ilikuwa haijashtuka kivile na bado wenye Desemba katikati mpaka Februari. Hata sasa hivi ninapoongea hivi, Abate mkuu wa shirika la Wabenediktini wa Ndanda Mtwara amefariki jana kwa tatizo la kupumua, na ni askofu kijana wa miaka 57. Mkuu wa zamani wa shirika la Salvatorian, wale wenye chuo cha Jordan wanao parokia ya Kurasini pale, amefariki juzi. Wana wote walikuwa wamelazwa wapi? Ndanda hospitali kwa matatizo ya kupumua. Hatuwezi kusema corona sababu haturuhusiwi kusema corona. Unaona eh? Sasa walipata changamoto hizo. Wametuondokea. Sasa hivi vifo vingine vya of course ni vifo vya kawaida. Sasa hivi ninavyoongea hapa askofu mmoja amekuja sema padri wangu amefariki sasa hivi. Sasa hivi ninavyoongea na ninyi hapa, dakika 5 mnaweza nimechelewa.
Amefariki yule padri. Sawa, alikuwa na tatizo hilo. Sasa tatizo gani? Alikuwa basi askofu anaeleza nalia na nini, sababu unapungukiwa watenda kazi, unaona eh? Sasa wapendwa, ni miezi hiyo mwisho wa Disemba lakini tunachosema ni kwamba mapadri wamekuwa wakifa. Kufa kwa ajali, kufa kwa ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa visukari, yalikuwepo, sio kwamba hayapo, lakini ile rate haikuwa kubwa kiasi hiki. Sasa tunashtuka ndani ya miezi mitatu, ndugu zangu, watu 25 ni wachache ndugu zangu. Ambako Tanzania imeimarisha mifumo ya afya vizuri, dispensary ziko kila kijiji. Kumekuwa na matunzo mazuri kweli kweli ya afya sasa hivi. Hata zamani kuna magonjwa mengine yalikuwa yanaua watu haraka, lakini kutokana na kuboreshwa kwa huduma za afya vifo vilikuwa vimeshuka. Sasa ili ndio tunasema ndiyo miezi hiyo nipenda. Sasa katika mazingira yanayokuja ya sikukuu zijazo, tuko Kwaresma. Ni kipindi ambacho sisi Wakristo ni kipindi chetu cha mfungo, lakini kipindi cha kujiandaa kusherehekea ule ushindi wa Mungu kumuondoa shetani katika kumtawala binadamu, kumjengea mwanadamu uhuru wa kushikamana na Mungu, ambalo kadiri ya imani yetu na ndivyo Mungu alivyotufundisha, ni ukombozi wetu, ndipo milango yetu ya kuingia mbinguni na ule mshikamano na shetani ulivunjwa rasmi na Mwenyezi Mungu. Kipindi cha Pasaka watu kweli kila mtu anakuwa anajituma na kujiandaa vizuri kiroho kufanya hilo, kusherehekea hayo mafanikio makubwa ya kiimani. Ni wazi katika kipindi hiki tunarudi kusema kwamba haya maagizo ya tahadhari yaliyotolewa na wizara na ambavyo maaskofu wameeleza lazima yafuatwe. Kwa kweli tunahimiza hilo kwa sababu ni wajibu, haki ya uhai wa mtu ni wajibu wa mtu mwingine kuutekeleza. Kwa hiyo ile haki inayotolewa na ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ni wajibu wa kila muumini Mkristo katika maandalizi ya Pasaka azingatie kulinda hiyo haki ya mwingine. Ni wajibu wake wa kisheria na wa kiroho, na hivi ni wajibu wake pia kwa maagizo ya kiroho. Kwa sababu tunaamini ukweli na sayansi vinaleta ufumbuzi wa matatizo, na hivi kama tumeelezwa na wizara, ina maana kwamba korona haitakuwa na nguvu kama tutazingatia hayo, pamoja na kuendelea kusali. Lakini Mungu huyu, Mungu wa kweli ambaye ni muumba wa binadamu, huyu Mungu sio hirizi. Mungu huyu sio hirizi, anataka kila kiumbe kiwajibike. Kiumbe aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu amepewa akili na utashi, uwezo wa kutambua mambo, na lazima atumie akili yake kuwajibika. Huwezi kusema utupe mkate wa kila siku alafu usiende kulima. Utakufa kwa njaa na Mungu atakuhukumu kwa kujiua. Korona ipo, umeambiwa chukua tahadhari, huchukui eti unasema mimi nimesali. Si tunajua ule mfano mwenye talanta moja alipewa akaenda kuifukia. Siku ya hukumu aliambiwa nini? Nenda huko wewe. Kwa sababu hukutimiza wajibu. Mungu wetu ni Mungu anayetaka watu wawajibike kwa karama alizowapa na kwa mamlaka waliokabidhiwa. Tusifanye Mungu wetu kama hirizi. Huo ni upagani. Kusema tumesali kwa hiyo itaisha. Si kweli. Lazima majukumu ya kibinadamu yatimizwe. Tenda majukumu yako kwa akili na utashi uliojaliwa. Na hapo ndio Mungu anafanya kazi. Ni Mungu pamoja nasi. Na ndio maana tunaagizwa waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 kuwatii viongozi wa serikali ni lazima, kwa sababu wamepewa upeo wa kutambua na kuchambua masuala haya ya kisayansi. Kwa unapoagizwa na waziri, tekeleza. Usemi mimi nimesali waziri asinisumbue. Si kweli, sio sahihi. Mwanasayansi na daktari amekuelekeza, fuata alichosema, utakuwa hai. Na ukweli utawapeni uhuru. Yesu mwenyewe amesema Injili ya Yohani sura ya 8 mstari wa 32. Sasa huyo ndio Mungu wa kweli anayeongea, na hiyo ndio dini ya kweli mnaopaswa kuifundisha.
Swali lingine?
Swali langu ni kwamba nakumbuka mwaka jana wakati wa corona imeingia hapa nchini kwetu Tanzania na duniani kwa ujumla, katika maagizo ambayo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania walitoa na hata katika kuchukua tahadhari, hata katika upande wa uimbaji kwenye kwaya kule, nakumbuka kuna maagizo ambayo yalitoa.
Kuhusu kwaya, maaskofu wameelekeza kila askofu kwenye jimbo lake waangalie ule mfumo wa kwaya wenyewe ulivyo. Kwa hiyo kila askofu katika jimbo lake atatoa utaratibu. Lakini vile vile tuangalie pia katika mfumo mzima, uzoefu wa mwaka jana mpaka na uzoefu wa sasa hivi, unaweza kaangalia wanakwaya wamewezaje kushughulikia hili tatizo. Wanakwaya wanapaswa kuangalia umbali wa moja na mwingine alivyokaa, na wao wenyewe wasichanganyikane na watu kule, wakae hapa. Na hata sisi tunapoenda kanisani tunahimizwa tuvae barakoa ili yule anayeimba asikuambukize kama anavyo hivyo virusi. Lakini ile social distance, ule umbali stahiki uliotajwa na wanasayansi, ndio kinga kubwa zaidi. Tumeona mifano hiyo kwenye nchi mbalimbali walioweka kabisa ule umbali wa mtu na mtu, umbali wa kupumuliana, uwepo zingatiwe. Tumeona ambavyo imeokoa watu wengi duniani. Kwa hiyo swala la umbali, swala la kuvaa barakoa kwa wengine ili usiambukizwe, na wale wenye miili yao bado ina kinga, vijana na kadhalika, waangalie wanapoimba wako na nani kwenye kwaya zao na kadhalika. Kwa hivi hayo yote yameachwa katika maelekezo yatakayotolewa na maaskofu na wale mapadri ambao wanaadhimisha ibada zao kule. Lakini tunajaribu pia kuangalia pale itakapofika, maaskofu atatuelekeza kwamba itafika mahali labda waseme tunaomba tena kwaya zisitishwe au vipi. Kwa hiyo hayo pia yanaangaliwa. Na waulizi juu ya chanjo.
Unaweza
Kuhusu chanjo. Naona hili tunaliogopa kwa sababu tumechukua msimamo sijui wa kisiasa au nini. Kuhusu chanjo, kumbukeni rais alisema, nimerudia nilisema pale, rais alisema kwamba Wizara ya Elimu, angalieni msituletee, samani, Wizara ya Afya, samani. Wizara ya Afya, angalieni juu ya chanjo, fanyeni uchunguzi, upembuzi wa kutosha, kwa sababu sasa hivi chanjo zinatoka kwenye nchi mbalimbali na taifa letu linapaswa kujiridhisha ni chanjo ipi tatufaa. Kwa hivyo nadhani tunatumaini, hatujui kwa sababu hatujaelezwa. Serikali iko kazini inachunguza. Baada ya rais kusema Wizara ya Afya fanyeni uchunguzi, kwa hiyo tunaamini. Ila ndio tunasema tunarudi kwa wanasheria, ibara ya 18, tupeni taarifa, mnachunguza chanjo ipi na ipi na mmeona matokeo yake yakoje hivi na hivi, na waliochanjwa nchi fulani matokeo yake yakoje. Kwa sababu kutokutoa taarifa, na hii ndio inaleta taharuki kwa watu na inaleta hayo tunaita prejudice, tunaziita nini inaleta hizo tafsiri zisizo sahihi kwamba chanjo itasababisha hiki. Hapana, bora wote tumechanjwa. Hivi sisi Tanzania chanjo itakuwa ya kwanza, si tulishapewa chanjo nyingi tu. Sasa hivi unapo yellow fever, tunaposafiri, si watu tuna homa ya manjano, si tunapewa chanjo jamani. Naambiwa nenda Mnazi Mmoja pigwa chanjo, ukifika hapo tunaruhusiwa kusafiri kwenda nje. Na Tanzania huingii bila una chanjo. Na sheria hiyo tumeiweka wenyewe. Na chanjo sijui ugonjwa wa ini sijui nini. Na hii chanjo wanasayansi wameambiwa wachunguze, lakini tupewe taarifa. Na taarifa sahihi ikitolewa, ndugu zangu, inaondoa taharuki, inaondoa hofu, inaondoa woga. Tunawaamini wanasayansi. Na nimesema sisi katika dini yetu, ukweli utatupa uhuru, utatupa amani, utatupa utulivu, utatupa imani, utatujengea ujasiri wa kutoa ushirikiano ili tutatue hili tatizo. Na bila taarifa sahihi za kisayansi, tunasubiri tu taarifa ya kisiasa ambayo hayana mashiko yote, tutavurugana tu. Sayansi ipewe sehemu yake ili tuende mbele. Ndivyo wenzetu walivyofanya. Angalia nchi kama Singapore, angalia nchi kama South Korea, wako vizuri, lakini sayansi iko mbele. Na sisi tuige mfano hizo nchi zinavyofanya hivyo. Asante sana.
Samahani, naomba niulize swali kwa upande wangu lilikuwa la mwisho. Kwenye utaratibu ambao mmerejesha kama mwaka jana, unaweza kuathiri shughuli zile ambazo zilikuwa zinafanyika kanisani, ikiwemo labda sherehe za ubatizo Mfano kipaimara, ndoa takatifu na vinginevyo, kuna taratibu ambazo zitarekebisha.
Hapana, kwa sababu shughuli zetu Tanzania, kwa sababu tulikubaliana na tumeangalia nchi kama nimeitaja mara nyingi, nchi kama South Korea haijasitisha shughuli, ila imesisitiza tahadhari. Shughuli za watu kutoka, Mtanzania yote hawezi kukaa ndani akafanikiwa kuwa na mahitaji yake ya kibinadamu ya kila siku. Na hitaji la masakramenti, ndoa, ubatizo na makutano tu ya kawaida ya watu, ili mradi wamezingatia zile tahadhari, yano muhimu na ni lazima yawepo. Kwa hivi huduma zingine zote zitaendelea kwa kuzingatia tahadhari. Na ugonjwa huu hautaisha tarehe 5 mwezi wa 3 au wa 4 au wa 7 au wa 11. Ugonjwa huu unaonekana tutaenda nao kwa muda mrefu na tutapambana nao. Mwaka jana tuliambiwa hili na wanasayansi, limejithibitisha mwaka huu kwenye nchi karibu zote. Lakini nchi zilizochukua tahadhari makini, kwa mfano nchi za magharibi ambazo zina vipindi vya baridi na vya joto, mwezi Oktoba, Novemba ndio ilikuwa kipindi wanapata mashambulizi makali. Sasa hivi unaangalia mashambulizi yameshuka kidogo kwa sababu kajoto kameanza. Sasa hao wenzetu wameenda kwa mtindo huo, lakini pia mwaka mzima walizingatia tahadhari nchi za wenzetu. Lakini mwingiliano wa kimataifa uko pale pale. Kama wengine hawajachukua tahadhari, ugonjwa utaanza upya tena. Kwa hivi inabidi na sisi tufike mahali tujue sasa tahadhari ni muda wote, sio kipindi fulani. Na hizi dhana kwamba ugonjwa umeondoka, tuachane na hizo dhana. Ugonjwa hauondoki kama vile unaisha tarehe 5 au tarehe ngapi. Hapana. Yupo hata sasa hivi wanaopona, mwingine ameponywa, amepona, si tunaona hospitalini alikuwa na matatizo ya kushindwa kupumua, lakini unaona amepona kweli, anapimwa mapafu yameanza kufanya kazi vizuri, lakini bado hawezi kutembea kwa nguvu, inachukua miezi miwili, bado mwili hana nguvu, hawezi kufanya kazi kwa nguvu. Na wengine mmewaona anashindwa kuongea vizuri, bado itakuja tu. Na nyinyi kwenye familia si tunao wagonjwa jamani, tunayoona hayo yote. Kwa hivi lazima tahadhari ziwe endelevu. Na hii dhana ya kusema ugonjwa umeisha leo, tuachane na hizo dhana, tuwe wa kweli katika sayansi. Hiyo ndio kitu cha kuzingatia. Kwa hivi masakramenti na shughuli ziendelee, zitaendelea. Maaskofu wameamua ziendelee, lakini tahadhari zichukuliwe. Tumeona hata Baba Mtakatifu sasa hivi anaenda Iraki. Pamoja na tahadhari zote, serikali ya Iraki imemwambia karibu, tutaweka tahadhari zote tusikuambukize, lakini anaweza kaambukizwa pia. Lakini amechukua tahadhari, lakini ikitokea basi, kama umeingia jeshini, umeamua kulinda nchi yako kukiwa vitani, si umeshayatoa maisha bwana. Kwa hiyo waandishi wa habari, wanajeshi, polisi, madaktari, manesi, mapadri, tutaendelea kutoa huduma zetu, hatutaacha kutoa huduma, sababu binadamu anahitaji huduma. Na sisi tuchukue tahadhari zetu kadiri ya majukumu tulionayo, lakini tusisitishe huduma. Lakini tujengewe uelewa wa kisayansi ili tujue tahadhari tunazozihitaji kadiri ya majukumu tulionayo kwenye jamii.
Asanteni, tunawashukuru sana kwa ujio wenu na tuwatakie majukumu mema ya ujenzi wa taifa. Asante sana Katibu Mkuu, tunakushukuru na Mungu akubariki.
Asante sana.